Nataka nizungumzie katika swala moja la maisha. Yaani ukiingia katika mahusiano, vitu hivi viwili zingatia. Kuna mtu anaweza kaa anakupenda ila akashindwa kukutimizia kila kitu ambacho unakihitaji katika mahusiano ya mapenzi. Namaanisha nini? Liki ni wangapi ambao wewe yaani unawajua kabisa kuwa wanakupenda? Sio mapenzi tu, hata marafiki, ndugu ni wangapi? Ni wengi, si ndio? Je, katika hao wengi ushawatimizia matakwa yao ambao wanayapenda? Hakuna. Jibu ni hapana, lakini bado wanakupenda. So sometimes hata katika mapenzi mtu wako anaweza kaa anakupenda lakini anashindwa kukutimizia vitu. Kuto kutimiziwa wewe vitu haimaanishi kuwa mtu hakupendi bro. Yaani ni wakati tu ambao yani mtu anaupitia. Yaani mimi kuto kutimiza kitu fulani katika mahusiano haimaanishi simpendi. Inawezekana kweli sina. Kwa sababu hata mimi ambao wananipenda nimeshindwa kuwatimizia. Kwa nini mpenzi wako ameshindwa kukutimizia unashindwa kuendelea kumpenda? Kwani kila muda akutimizii? Si uongo ndugu yangu? Uongo. Kwa cha msingi amini kuwa mtu anaweza kaa anakupenda na akashindwa kukutimizia baadhi ya vitu ambavyo wewe unavihitaji katika mahusiano yako. Lakini pia kuna mtu asiyekupenda kabisa, akutimizia nini? Labda akutimizia kwa ajili ya starehe basi. Yaani wewe zingatia tu kuwa mtu anaweza akapendwa lakini asitimiziwe kila kitu kutokana na hali duni au nini, mambo magumu hivyo. Na pia mtu unaweza ukapendwa ukapendwa ukapendwa. Mahusiano ndio hivyo, hata kina Bakhresa kina Ronaldo maisha yao ndio hiyo hayo hayo. Hivyo unajua sometimes Ronaldo hata kama anamlipa mke wake hela, lakini kuna muda mwanamke pia anahitaji hela japokuwa analipa. Afu anamwambia ngoja wiki ijayo tuangalie. Hiyo ipo. Wewe unaweza kusema hamna uongo bwana, lakini hiyo ipo. Mwanamke anataka kanunue kiatu cha milioni 8. Mwanamke atoe milioni 8 mfukoni. Yeye mwanamke. Mwanamke, huyo sio mwanamke. Huyo yani huyo ni wife material, sio mwanamke kabisa. Yaani ni kwamba anaamini kuwa bro, mahusiano ya hata yale mahusiano sijui yakoje yani. Ila cha msingi ni kwamba tupendane. Ukishapendana afu tutafute hela. Ukiwa na pesa penzi lako litakuwa, usipokuwa na pesa penzi lako litashushwa. Tafute pesa washikaji, wana wote watafute pesa. Afu kuna wanawake ambao kidogo mazingira yao wanajua kabisa kuwa hawapo wanaume kitu ambacho wanakitaka. Si unajua wanaume na mambo yao. Kuna wanawake anajua kabisa mimi kuna baadhi ya vitu sina ambavyo wanawake wanaume wanavihitaji. Kwa mimi namwambia huyo mwanamke atafutie hela, mwanaume wake atamheshimu.
Nataka kufahamu Monsuly, labda kutokana na hivi ambavyo unavifanya, labda kwa upande wako wewe ni unapata faida gani?
Hamna faida kubwa nayoipata. Zaidi ya kuwapa wenzangu faida. Hakuna, kwa sababu mimi ushauri natoa bure. Yaani mimi vingi nafanya bure, yaani mimi unanipigia simu, watu wananipigia na washauri na naweza kusuluhisha mahusiano yao. Yaani fresh. Yaani
Labda pia ni dili gani ambalo umewahi kulilamba au ushalilamba kutokana na hivi?
kuna dili zilikuja, sema dili zilizokuja zile bwana hata hazihusiani na mambo yangu. Kuna vinywaji vikali. Sasa unaona ni kitu ambacho sicho. Alafu pia hata kwa sababu wanaamini kuwa mimi ndo naanza, basi kipato ambacho nataka kunipa ni kidogo zaidi kama dharau. Sasa nikaona bwana. Yaani zilikuja lakini ni kwamba ikawa ni tofauti, alafu studio pia nayotumia ya watu pia yani haiwezekani. Hata pia kuna watu ambao wananishauri bwana hivi na hivi hapana, hivi na hivi hapana. Mtu anakuja anakuwa na mambo ya ajabu, anataka umuongelee kwenye video sio nini. Sawa, mimi naweza nikakuongelea, nije dukani kwako, kama ni nguo basi kama unataka promotion ni shoot nguo, unaambia bwana mtunga script yako, mimi natunga. Kama ni mwanamke nakuja naye namnunulia sehemu ya kula, tunakuja tunakula hivyo sawa. Ila sio tena kwenye video niongee hivyo. Nitafanya pia kwenye video naweza nikaongea kidogo mwanzoni video inavyoanza. Sasa mtu anakuja kwa pombe, unakuta pombe ni kali, hata haisapotiwi sana mbele ya jamii. Afu mimi jamii kama inaniamini, hata kama wananiona wewe ukiniona ajabu, mimi jamii inaniamini.
Changamoto gani ambazo Monsuly anakutana nazo kwenye issue unayofanya?
Changamoto kuu zile napendwa alafu ambao wananichukulia mimi wakishua. Wewe Liki, wewe unanijua.
Nakufahamu tokea miaka ya nyuma.
Mi mchizi mmoja mbeba mchanga, nilikuwa mnabeba mchanga, matofali, mashimo, chimba. Ya Monsuly huyo.
Cheza singeli.
Singeli Singeli labda uimbe.
Nitakutolea picha zako, nitazitoa zile za
Singeli Sio kama singeli yani nakataa sijacheza singeli kwa sababu kucheza mimi kucheza siwezi.
Sio kama sisikilize sipendi. Singeli naipenda na mdundo, sema siwezi kucheza. Sio kucheza, ila kusikiliza nasikiliza. Singeli? Ah, sijui.
Monsuli ukiachana na nje ametutambulisha pale mwanzoni kwamba yeye pia ni cameraman director, ushaona ni vitu gani vingine ambavyo pia ana wish kuja kuvifanya ambavyo sasa hivi havifanyi?
Filamu. Mimi nalia na filamu. Mimi nataka kuwa msanii. Yaani mimi sio naomba, mimi nataka kuwa msanii na yaani kwa jinsi wakati ambao naupitia sasa hivi katika akili yangu hayo mawazo, mimi nitafanikiwa tu. Alafu mimi ni kwamba mimi hata nikiingia kwenye filamu, mimi sitaki kuingia kwa ajili ya kutengeneza maisha yangu. Mimi nataka niingie ili kuonesha watu kwa mimi nafanya nini. Ndio mimi kitu ambacho mimi nakitaka.
Yes bana, babu kubwa kabisa exclusive. Kwa mara ya kwanza kama ambavyo nimewaahidi kwamba tutarudi tena kwa mara ya pili hapa kwa Monsuli kuweza kufahamu vingi sana kuhusiana na mahusiano. Je, kuna kipi ambacho hakijazungumzwa hapa leo ungetamani pia ukifahamu? Basi tutakaporudi kwa mara ya pili tutaweza kuzungumza naye kuhusiana na hayo. Dondoka tu kwenye comment, lakini pia tu nikwambie kwamba ili udumu kwenye mahusiano na mtu ambaye unaye kwa sasa hivi, kuna vitu vitatu tu ambavyo unatakiwa kuvifanya. Cha kwanza, uwe muwazi kwa huyo ambaye unampenda. Ukiwa muwazi, basi kitu cha pili ambacho utakifanya kwake ni kueleza kile ambacho kipo akilini mwako. Maana ukishakuwa muwazi utaeleza hisia zako na kile ambacho kipo kwenye akili yako. Na kitu cha tatu, hebu fikiria kuhusu hisia za mwenza wako. Utakapofanya hivyo, basi mahusiano yenu yatadumu sana. Hivyo ni vitu vitatu tu. Mimi napenda nikwambie kwamba usikose kutufuatilia Nigaz TV, Nigaz Brand, na mimi hapa ni Frederick bana, Young Star Ricky Rav. Leo nilikuwa na Monsuli, kipindi kijacho nitakuwa na nani? Nyuma ya kamera yuko director Ravikani. Lakini pia usisahau kusubscribe, lakini kulike, kushare na kucomment na kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Jina ni moja tu, yaani Nigaz TV. Asante sana kwa ambao umekuwa nami kuanzia mwanzo mpaka hapa ambapo sina tena la ziada. Na kubariki sana, lakini bless up.
Hapo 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 hapo. Mimi niongezee shukrani sana kwa Nigaz TV. Shukrani sana kwa sababu mimi ni mwana media, afu Nigaz kaniona mimi. Shukrani sana. Kuna chaneli nyingi sana za kuna chaneli nyingi sana lakini Nigaz ah.
Bwana, sisi tunasema asante pia.
So kama napiga promo kisa mnifanyia interview. Sema ni kujaribu afu mmekuja wengi da. Da ise. Oa. Shukrani sana.
Bwana, shout out sana kwako wewe ambao umekuwa pamoja nasi. Mimi niseme tu Monsuli yuko pamoja nasi, lakini pia usisahau kutufuatilia jamani. Asante sana kwa leo, mpaka hapo sitakuwa na la ziada.